Mtakatifu wa Yesu, ufalme wako ufike. Tunaanza mwezi wa moyo mtakatifu wa Yesu, siku 30, tukitafakari moyo huu ambao ni mtakatifu, moyo huu ambao ulituonea huruma sisi wanadamu, na ukafa ukachomwa pale msalabani, ukatoka damu na maji kwa ajili ya kutukomboa. Ni wakati wa kutafakari, ni wakati wa kuingia ndani kabisa kwa siku hizi 30 tukitafakari ukuu wa Mungu katika moyo mtakatifu wa Yesu. Kwa mwenye moyo mtakatifu wa Yesu kunapatikana mapendo. Kwa mwenye moyo mtakatifu wa Yesu kunapatikana amani. Kwenye moyo mtakatifu wa Yesu kunapatikana huruma isiyokuwa na mwisho, kwa kuwa Yesu alikufa pale msalabani kwa ajili ya kutuhurumia sisi ambao sisi ni wadhambi. Na mpaka sasa ni wadhambi, ndio maana tunahitaji ile huruma ambao ni moyo wenyewe. Kwenye moyo ni mambo mengi yanafanyika. Hata ukiona mwanadamu wa leo ambaye amepata shida ya moyo, lazima anakuwa na misukosuko hapa na pale, anaona nitaishije. Kwa hiyo moyo ni injini ya kila kitu, na moyo mtakatifu wa Yesu ndio injini yetu katika maisha, katika sala. Ukifanya moyo mtakatifu wa Yesu uwe injini yako, utaona mambo makubwa yanafanyika. Fanya moyo mtakatifu wa Yesu uwe ndio kimbilio lako. Moyo mtukufu wa Yesu uwe kimbilio lako. Ukimbilie ule moyo ambao unakuhitaji, ambao ni moyo wa upendo. Usikimbilie mioyo ambayo ni ya chuki, ambayo mioyo yetu saa nyingine inabeba visasi, inabeba dhambi ambazo hata huwezi kuongea, inabeba manunguniko, ambayo manunguniko hayo yanatufanya tunakuwa mbali na Mungu. Wana wa Israeli walikuwa sana na manunguniko, wakanungunika, wakawa mbali na Mungu. Na tunapokuwa katika moyo wa upendo, tunakuwa karibu na Mungu. Kuwa na moyo wa upendo katika familia yako, usiwe tu na moyo wa utengano. Mara nyingi nyumba zinaangaliana, lakini mioyo haitaki kuangaliana. Lakini kwa Mungu haiko hivyo. Moyo wa Yesu ni moyo ambao unakusubiri uingie, ukubali uwe moyo wake, uingie katika moyo mtakatifu wa Yesu. Ukubali kujifunua yale mambo yote unayoyafanya. Katika kujifunua utaona moyo wake unasema ni moyo wa huruma, moyo wa upendelevu. Na katika moyo huo ndio tunapoona kwamba damu na maji vilitiririka, na ndivyo vikatuosha kabisa dhambi zetu. Na mpaka leo huo moyo upo. Hata ukienda katika sakramenti ya upatanisho, tunaenda kukutana na ule moyo wa Yesu ambao ni moyo wa huruma, unatusamehe tena dhambi zetu, tunakuwa wapya. Hivyo ninakusihi, tunapoingia katika mwezi huu wa moyo mtakatifu wa Yesu, tuingie katika moyo wa kutafakari, moyo wa mapendo. Kuwa moyo wa mapendo katika familia yako. Onesha moyo ambao wa huruma kwa wengine ambao hawana wa kuwahurumia. Wewe uwe ndio moyo wa kuwahurumia na kuwafanyia tena wawe na maisha mapya. Tumsifu Yesu Kristo.